Hii tunahuisha makubaliano ya mwanzo ambayo yalienda kwa miaka 3 kama sijakosea, lakini uhuishaji huu umefanyika baada ya kuona matunda ambayo yamepatikana. Na mmeshasikia kutoka kwa mkurugenzi kutoka Simba Supply Chain Solutions kwamba wale wanaozalishwa na NIT si kwamba tu wamechukuliwa kwao wakapewa ajira kwa sababu tuna MOU, lakini wamekidhi viwango na vigezo ambavyo vinahitajika na transport industry. Sasa hii inatupa sisi kama benchmarking, kwa sababu Simba Supply Chain Solutions ni moja ya makampuni mengi. Sasa kama ni moja ya makampuni mengi, kama watu wetu ambao tunawazalisha wanafaa katika shughuli za kampuni, tuna imani pia wanafaa kwenye shughuli za makampuni mengine ambayo yana kazi kama ya Simba Supply Chain Solutions. Hilo linatupa faraja sisi sana kama watoa mafunzo katika sekta ya usafirishaji. Sasa tunahuisha haya makubaliano, tumepanua zaidi katika maeneo mbalimbali ambayo kama NIT tutaendelea kupata internship kutoka Simba Supply Chain Solutions, lakini kama Simba Supply Chain Solutions pia kuna huduma ambazo sisi tutatoa. Kama nilivyosema, tunafanya utafiti. Sasa kwenye industry ya supply kuna changamoto ambazo majibu yake sio rahisi. It's not a microwave answers ambazo zinahitaji utafiti. Sasa chuo chetu kwa sababu kina wataalamu ambao wamesoma mpaka level za PhD ambao wana uwezo wa kufanya tafiti, basi ni kazi yetu sisi kufanya zile tafiti na kuhakikisha kwamba tunatoa majibu sahihi ya zile challenge ambazo sekta ya usafirishaji inapitia. Lakini jambo lingine pia nimefurahi kwamba tunahuisha kwa sababu inatupa sisi flexibility. Nakumbuka huko nyuma tulikuwa tunatoa mafunzo hapa chuoni, lakini mnapotupa nafasi pia kuja kutoa mafunzo kule kwenye eneo lenu la kazi. Sasa kwa wataalamu wetu sisi kuja kwenye eneo lenu la kazi pia linatupa sisi wataalamu wetu kuhuisha nini kinaendelea kwenye industry ya transport. Kama mnavyofahamu sasa hivi teknoloji ina change sana, inabadilika sana. Yaani teknolojia inabadilika mno. Kwa hiyo na sisi kama vyuo vinavyotoa mafunzo lazima tuendane na mabadiliko ya teknolojia.
Kujua kwamba baadaye itakuwaje, lakini sisi tumenufaika. Lakini dada yangu pale Margaret ni miongoni mwa mazao ya mwanzoni kabisa katika yale makubaliano ya mwanzo. Baada ya Simba kuingia makubaliano na NIT, tukaweza kuchukua wanafunzi ambao wamemaliza na wamefanya vizuri na kuwa enroll kama intern, na kitu ambacho sisi Simba tunafikiri kwamba hatujafanya vibaya ni kuingia yale makubaliano, kwa sababu karibu 99% ya wanafunzi ambao tunawachukua kama interns ili tuje kuwajenga maarifa kufanya kazi, wanakuwa ni wafanyakazi wazuri sana. Kwa hiyo nafikiri tunapaswa kujipongeza katika hili, na sio kwa sababu tuko kwenye hapa kwa pamoja na tunazungumza, ila huo ndio ukweli. Tunajivunia kuwepo na kina Margaret, yupo Irene, wapo kina Jeremiah ambao wote wamepita katika chuo hiki na tumewachukua kama interns. Kwa hiyo kupata nafasi ya kuhuisha haya makubaliano kwetu sisi tunaona ni faraja kubwa, na tunaomba tuendelee kushirikiana kwa ajili ya kulijenga taifa letu. Niseme tu wakati Dr. Mgaya unazungumzia kuhusu uwepo wa MOI, kuna vitu vingi ambavyo pia vilikuwa vinapita katika kichwa changu. Kwanza sisi tunaitwa Simba Supply Chain Solutions Limited. Sisi tuna provide solutions, na hili ambalo pengine wenzetu wataenda kulifanya pia linalenga katika kuprovide a certain solution. Na kwa sababu hiyo pia katika portfolio yetu ya biashara sisi tuna supply magari ya specialized vehicles, gari za zimamoto, gari za wagonjwa, gari zile specialized. Kwa hiyo pengine katika muktadha huu Tunaweza tukaangalia a tripartite MOU baina ya Simba Supply Chain Solutions, NIT na MOI, tukaangalia namna gani tunaweza tukaboresha zaidi ili kufikisha lile lengo lililokusudiwa katika sehemu sahihi zaidi. Lakini pia kwa sababu katika MOU yetu itakuwa inagusia masuala ya tafiti, ushirikiano, ubadilishaji wa maarifa. Tulikuwa tunaona katika Tanzania katika swala la usafirishaji, watu lazima wasafiri kwa mabasi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kwa mabasi ya kawaida kukaa. Lakini dunia imebadilika, watu sasa hivi wanaweza wakasafiri kwenye basi na barabara zetu zimeboreshwa wakiwa wamelala. Kwa hiyo katika maeneo pengine ambayo tunaweza tukaangalia kati ya NIT na Simba Supply Chain Solutions Limited ya kuyafanyia utafiti na kuona namna gani tunaweza kuleta mageuzi katika sekta ya usafirishaji Tanzania, ni kuangalia kupata mabasi ambayo watu akisafiri itakuwa na watu wachache, lakini anasafiri labda usiku, lakini badala ya kuwa anasinzia na kujigonga gonga, anapata kitanda chake, analala, kama anaenda Dodoma, kama anaenda Tanga, kama anaenda Mwanza, akifika na kuwa amesafiri, wakati huo huo amepumzika. Kwa hiyo pengine ni maeneo ambayo tunaweza kuyaangalia na kuleta mageuzi katika nchi yetu.